Constable.
Rais wangu Samia, hapana. Kwa kifupi sana, tuachane na Lissu, tunazidi kujidhalilisha tu. Tuachane na Lissu, potezea, mwache aende nyumbani, aende huko Singida akakae huko, tuachane naye, tunajidhalilisha. Mambo gani haya? Tuachane naye Lissu, aende nyumbani kwake huko akazurure huko nani huko. Tunadhalilisha serikali, tunadhalilisha chama. Kuna mambo gani haya bwana? Wewe achana naye. DPP atangaze kutokuwa na oje na nini na hiyo kesi tena. Ah, bwana Logos.
Ya Mashujaa, na leo tuko hapa kumsindikiza mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye mapambano ya mahakamani. Matumaini yangu ni kwamba tutaendelea kusikiliza na matumaini yangu ni kwamba pande zote zinazohusika kwa maana ya mawakili watasimama kwenye upande wa haki. Naamini Mheshimiwa Lissu atapata wasaa wa kuzungumza, naye akipata wasaa atazungumza kama ilivyo siku zote, na naamini jaji anapaswa katika hatua hii kuweza kuendelea kutenda haki katika Mahakama Kuu. Unajua, unapokuja kwenye Mahakama Kuu ni tofauti na mahakama ya Kisutu. Ni mahakama ambayo ukitazama mbele ya mahakama hakuna picha ya rais, kuna picha ya nembo ya taifa ya uhuru na umoja. Inatarajiwa kwamba Mahakama Kuu ifanye kazi sio kwa kuendeshwa na maagizo ama mashinikizo, ifanye kazi kwa uhuru. Tutapima leo kuona uhuru wa Mahakama Kuu vile vile katika kusimamia haki, lakini kubwa kuliko lote, rai yangu mimi wakati wote imekuwa ni upande wa jamhuri, kwa sababu kesi hii ni ya kutunga, kesi hii ni ya kubambikiza, na wanaoleta mashtaka ni upande wa jamhuri ukiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali kwa maana ya DPP. Waiondolee tu aibu hii taifa, waifute hii kesi ili Mheshimiwa Lissu awe huru, tuendelee na mapambano ya haki. Kwa hiyo tumekuja leo vile vile kwenye pambazuko la haki, na tunaamini kwamba hatimaye haki itashinda.
Asante sana. Huyo ni katibu mkuu wa chama la
Tupo hapa leo katika Mahakama Kuu yetu Tanzania tukisubiri hukumu ya kesi ya mwenyekiti wetu wa Chadema Mheshimiwa Lissu. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Lissu ana kesi ambayo amesingiziwa kwamba eti yeye ni mhaini, na kama tunavyojua kwamba mahakama zetu zote hizi huwa hazitendi haki kusema kweli. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba sisi Chadema ni waumini wa Mwenyezi Mungu na tumesema tunaanza na Mungu, mambo yetu yote tuko na Mungu na tunamaliza na Mungu. Kwa hivyo niombe tu dua moja ndogo hapa ya Kiislamu ili alafu tatolea tafsiri yake. Bismillahirrahmanirrahim. Wakafaa billahi wali, wakafaa billahi nasira, wakafaa billahi hasiba, wakafaa billahi wakila, wakafa birabbika nasira, wakafa billahi bidhunubi ibadi khabira basira, wakafa Allahu mu'minina qitala qala Allahu kawin aziza fisab fika wa sami la lila sallallahu baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
kuona, lakini naomba uwasalimie Watanzania. Hii ni TikTok Live.
Hello.
Lakini pia uwaambie Watanzania watutegemee nini kwenye hii session ya mahakama hii na kiu yao ya kumwona mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, na wewe unaionaje hii kesi?
Mi navyoona ni kwamba ni kesi ambayo haina mashiko. Kwa hiyo Watanzania niendelee kuomba tu, tuendelee kumwombea mheshimiwa mwenyekiti wetu Lissu, naamini haki itaenda kushinda. Yeah.
Tayari? Okay, thank you. Asante sana. Lakini pia tupo hapa na mwenyekiti wa kanda ya Unguja, mwenyekiti wa kanda ya Unguja, karibu wasalimie Watanzania. Hii ni TikTok Live.
Asante sana, asante sana.
Waambie kwa nini tupo hapa na tunategemea nini kwenye hii kesi.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Brenda. Tupo hapa leo katika Mahakama Kuu yetu Tanzania tukisubiri.
Angalia video hapa juu. Hiyo ni ushahidi kwanza, angalia video. Unaona kinachoendelea, Tundu Lissu ataachiwa. Ataachiwa kabisa. Lakini ndani ya mwaka mmoja au miezi 6 au 7 ataachiwa. Na kupa kode, unapokuwa unapambania haki na uhuru wa nchi au uhuru wako peke yako, lazima ujikubali mwanangu. Hata kama una kitu, onesha kama una nguvu na una uwezo wa kupambania haki na ukaipata. Hakuna atakayekupa haki yako kama wewe hujaipambania mwanangu. Kode hiyo nakupa mwanangu. Leo nimeamua kukuletea na hii video ili kama ushahidi. Nakupa kode hiyo mwanangu. Pambania haki yako, nafanya kazi na upambanie haki yako.
Kama unataka kumnyima kura Dr. Samia, jambo la kwanza, usiende hospitali. Jambo la pili, usipite kwenye barabara yetu. Jambo la tatu, usipande SGR. Jambo la nne, waombe TANESCO wanyofoe umeme nyumbani kwako. Huwezi kuishi kwa matunda ambayo Dr. Samia ameyaleta alafu mwishoni unamsaliti kwa kutokumpa kura. CCM oye! Yaani hiyo mimi nawapa ujumbe. Na kubwa zaidi yako majungu, na sisi watoto wa Dar es Salaam lazima tuambiane ukweli. Wewe basi umekuwa hapa mjini, najua jengo lako pale nyumbani. Wakati sisi tunakuwa hapa tuliambiwa pale pale driving kwa pembeni pale kwa Mwalimu Nyerere. Oh, hapa pa Nyerere msipaguse. Nyerere kafa, hatuoni hata mtoto wake akija kupachukua. Akaja mzee Mwinyi, maskini ya Mungu. Walimwandama Mama City. Wakasema magorofa ya Kariakoo ya Mama City, ya Mama City. Mama City hata kuyakanyaga hajawahi kukanyaga. Akaja mzee Mkapa. Hapo ndio ikaja Mama Mkapa sasa. Maana wanakutafuta tu. Alipokuja Jakaya mtume. Mimi siku moja napita, watu wananiambia ile lori unaliona ile la Ridhiwani. Nampigia Ridhiwani, eti una lori limeandikwa sio, sasa mimi wala sina hiyo. Wakamtungia yule kijana tukadhani ni bilionea wakufa mtu. Haja Magufuli. Hamjaambiwa hapa kuna magorofa ya Magufuli nyie? Sasa kuna gorofa lile la Magufuli. Sasa kaja huyu mama. Wameibuka na mapya. Oh, sijui mtoto wake anafanya nini? Hiyo mtayasikia.
Tundu Lissu, Mbowe, Heche na any opponent leader from beginning huko, the target was to run the country. That was a target ya political party yoyote ile inataka kuongoza nchi. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mbowe hajawahi kuwa rais, Tundu Lissu hajawahi kuwa rais, na opponent yoyote akina Lipumba au sio akina nani, sijui ndo Lipumba, hao hao bwana. Hawajawahi kuwa marais na ndo target yao kubwa. Sasa wewe inawezekana kwenye biashara zako, inawezekana kwenye mambo yako, kwenye malengo yako, kuna target ambayo upo nayo juu, lakini haujaifikia unakata tamaa, au hujaifikia unaona kama vile haiwezekani. Hapana. Fikiria hawa jamaa wangeacha, wangesema bwana, sisi kwa sababu lengo letu ni kuwa marais, hatujawa marais basi tuache upinzani. Unadhani tungekuwa tuna nchi ambayo inaeleweka? No reforms zingekuwa zimefanyika, kungekuwa hakuna mabadiliko, kungekuwa hakuna maendeleo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anahoji.
Mnakumbuka niliwaambia kuwa tumeingia kwenye msimu ambao kampeni zitakuwa za propaganda zaidi. Watu watakuwa na instill chuki, watu watakuwa na instill hofu ambayo haipo ili watu waipate. Sasa leo niko hapa kuwafafanulia kuhusu propaganda moja ambayo ni mdibo. Yaani unatakiwa ukisoma usome afu uziache hapo hapo, usiende nazo kijiweni, maana yeyote mwenye akili anayeweza kuitumia kutafakari atashangaa. Let's discuss Angela Kizigha. Angela Kizigha, najua umeona huko anapostiwa postiwa, unaambiwa oh, huyu mtu ana mabilioni ya hela, huyu ni fisadi, huyu Samia ndo anaiba hela afu anampa huyu. Najua unaambiwa huko, oh, kwa nini yupo karibu na Samia? Tuchambue moja baada ya jingine, akili yako kichwa. Kwanza kabisa, Angela Kizigha ni nani? Najua umejaribu kupekua Google, CV yake haipo. Uogopi? Ukimcheki Google unakuta tu ile mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Sasa iko hivi, Angela Kizigha licha ya kuwa mbunge wa Afrika Mashariki ni mfanyabiashara. Biashara gani anayofanya Angela Kizigha? Angela Kizigha ni muuzaji wa silaha. Piga makofi.
Kuna Mtanzania anayeuza silaha, tena ni mwanamke. Alafu hizo silaha sasa, hold on, haziuzi Bongo tu. Huyu ni mfanyabiashara wa silaha. Hii biashara hajaianza baada ya Samia kuingia madarakani, na hata mkitrace vizuri records mnakuta kwamba hata Magufuli ashawahi kuconflict naye kuhusu supply ya sare. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mzoefu wa vifaa vya kivita, kuanzia sare za wanajeshi, sare za jeshi la polisi, silaha, na hafanyi biashara na Tanzania peke yake. Sasa tuanze swali moja la msingi sana. Mnaomiliki silaha, bastola ile ndogo ndogo shilingi ngapi? Ili swali usijibu kama silaha yako unamiliki kinyume cha taratibu. Anyways, kwa taarifa rasmi ni kwamba bastola, yani kile kidogo kile, kinaanzia milioni 2 na kinafika mpaka zaidi ya milioni 7 kulingana na brand. Sasa mtu anayeuzia majeshi ya polisi na majeshi ya wananchi ya nchi mbalimbali, mnatarajia atakuwa na hela kidogo eh? Kama wafanyabiashara wa Kariakoo tu jamani, mnawasikia watu hadi wana milioni 100. Mnatarajia mtu anayeuza silaha? Kumbuka bidhaa za Kariakoo ni 10,000 10,000 mpaka za 2,000 2,000 zipo. Mtu anayeuza silaha natarajia atakuwa na shilingi ngapi? Alafu mtu anaenda anarekodi mali za watu huko, anakuja anakuletea mtandaoni, anakwambia ile ni kodi yako wewe. I don't know. Tuje part 2. Kuna mfanyabiashara mwingine wa silaha ambaye naye amehusishwa sana, yaani ametumika kupigiwa propaganda kwenye hiki kipindi, Saidi Lugumi, naye mfanyabiashara wa silaha ambaye haiuzi Tanzania peke yake, amefanya biashara na nchi nyingi nyingi. How do you expect wewe mwenzangu na mimi uliomaliza chuo kama mimi mwaka jana utafanana uchumi na huyo mtu? Alafu anatokea mtu mwingine huko anayetaka cheo kisiasa, anakujaza wewe ghasia moyoni mwako kiasi kwamba akili zako zinaruka. Anakuandikia kabisa huyu mtu anauza silaha, alafu anakuambia magari alionayo yanatoka kwenye hela zako wewe, na wewe kweli you take that word into your brain and heart. Haya, let's get on. Anahoji kuhusu Samia kuwa karibu na Angela Kizigha. I think that's a very bold move. Wewe mtu anayekuuzia wewe silaha kwenye jeshi lako wewe, utataka uwe mbali naye au utataka uwe karibu naye ili uweze kuona mienendo yake na uweze kujua anafanya biashara na kina nani, ili pia uweze kujua kama je, silaha ulizouziwa wewe wameuziwa na adui zako pia? Jamani, mambo yaende hivyo. Naambiaga kila siku hapa, mambo ya kitaifa, ya ile level ya kitaifa, level ya kimataifa, yanataka akili nyingi sana, na asitokee mtu akakuaminisha akakudanganya kuwa atakuja kutokea rais wa nchi yoyote ambaye ni mzawa wa hiyo nchi akafanya vitu vyovyote vile vya ajabu vinavyoiweka ile nchi yake hatarini. Yeye wakati huo akaishi wapi? Sio fichi mimi mwenzenu hivi ninavyoteseka hapa Bongo, nikipata hela zangu nitakaa hapa hapa Bongo. Mnione, haiwezekani kipindi sina, mnione, alafu nizipate nikatumia Ulaya, mnione. Kwa hiyo hakuna mtu anayewaza eti apige pesa hapa aitifuetifue hii nchi ili yeye akastarehe huko nje. Hakuna kiongozi wa aina hiyo. Watu wote wenye hizo perception ni watu ambao wamekosa wanachokitaka. Yaani mtu kakosa uongozi, sasa anaamua aiharibu hii nchi, tukose wote na waliopo waonekane hamnazo, kama ilivyotokea Libya. Gaddafi alikuwa anafanya vitu, wananchi wake wanavikubali, hadi sisi wa nje tunamkubali. Wakatokea wapinzani hivyo hivyo, wakawaaminisha watu, huyu kawatawala siku nyingi. Wewe mtu kakutawala siku nyingi, wewe inakuhusu nini wewe? Wewe hadi ukitaka kuoa unalipiwa mahari. Unajua mnapigana vita vya watu mvielewi. Yaani watu walikuwa na rais ambaye ukitaka kuoa unalipiwa mahari. Wakajazwa tu ile kata wala siku nyingi, kata wala siku nyingi, mtoeni, mtoeni, mtoeni. Saizi wanalia huko. Angalia sana mtu huo ugomvi anaokuhusisha ni wako au ni wake. Kashindwa kupambana yeye, sasa anakuhusisha wewe.
Haya. Je, unafikiri mfanyabiashara wa silaha, biashara ambayo dunia nzima watu ndio inawalipa, familia za kitajiri zote hizo unazosikia wewe, kuanzia Queen Elizabeth wanamiliki hadi mji ule Arsenal ambao umetoa timu ya Arsenal the Gunners, hadi kauli mbiu yao the Gunners. Watu wana mji kabisa wa kuproduce silaha, jinsi gani silaha zinalipa hapa duniani. Mara kibao nawaambiaga hapa, vita zote zinazopigana duniani kuna watu wanafaidika. Unafikiri anayefaidika namba moja ni nani kama sio muuza silaha? Alafu mtu anakuja kukuaminisha wewe mali alizonazo muuza silaha ni za kodi yako wewe. Na pili, wewe hapo mtu anayekuuzia silaha ungetaka uwe karibu naye, ungetaka uwe mbali naye? Haya, nawasubiria kwenye comments.
Ni dhahiri hawa watu wanaomiliki silaha wanaokuja na kujitambulisha ni polisi na wanafahamika ni polisi, halafu jeshi lako linakana. Bila shaka sasa inatudhihirishia yako magenge ya maharamia ndani ya jeshi la polisi wanaofanya uharamia huu dhidi ya raia kwa kisingizio cha kudhibiti chokochoko. Wao sasa ndio wanaofanya uharamia. Ninaunganisha jambo hili na uharamia uliofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 24 chini ya Afande Muliro, ambapo watu 25 walikamatwa na polisi, wakapigwa, wakavunjwa miguu na mikono, wakaenda wakatupwa, wengine Coco Beach, wengine kwenye mapori huko Mabwepande, Ununio. Halafu Afande Muliro anakana kwamba jeshi la polisi hawahusiki. Ni kitu cha ajabu sana. Chadema hatujaridhishwa na namna jeshi la polisi linavyoshughulikia jambo hili. Polisi hawaonekani kabisa kuweka nguvu katika kumtafuta Mdude Nyagali. Wanatushangaza na wanatupa fadhaha. Tunapohoji kwa nini hawamtafuti Mdude, wanawekeza nguvu nyingi kumpata shahidi wa kwanza Bwana Ezekiel. Taarifa zote hizi, majina yote haya ninayoyataja ni taarifa ambazo ndugu Ezekiel alizisema na alizisema mbele ya vyombo vya habari. Majina yote haya ninayoyataja ni taarifa ambayo ndugu Ezekiel alisema, alirekodiwa mbele ya vyombo vya habari, akaonyesha mpaka na namba za simu kwamba namba hii hapa ya Afande Shabani, namba hii hapa ndio walionipigia simu nikakutana nao na ndio wanaohusika na tukio hili. Pamoja na taarifa zote hizi kutolewa, lakini tunasikitika kwamba jeshi la polisi hawaonyeshi kabisa kuhangaika na kuwatafuta hao watu, kuanzia kwenye namba ya simu ya kwamba huyu mtu ndiye aliyempigia Ezekiel, wafuatilie kuanzia pale, wafanye uchunguzi kuwapata watu hawa, lakini jeshi la polisi halionekani kabisa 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 kushughulikia jambo hili. Ni dhahiri kuna jambo ambalo polisi wanalifahamu. Ni dhahiri, ni dhahiri, hata demina zao ukikaa nao, hata demina zao zinasema hivyo hivyo. Ni dhahiri kuna jambo ambalo jeshi la polisi wanalifahamu na hawataki. And of course ni ngumu kuwaeleza Watanzania nini kimetokea, kwa sababu wanafahamu jambo hili. Itakumbukwa kwamba kumekuwa na kauli mbalimbali kutoka kwa wana CCM wenye nafasi serikalini wakiwaelekeza vijana wa CCM na wakuu wa wilaya na mikoa kuwashughulikia watu wanaoikosoa serikali. Zipo kwenye public domain hotuba mbaya, chafu, zenye kuhatarisha amani, zenye watu kujigamba kwamba sisi tuna vikundi vya chinja chinja. Ziko hizo hotuba kwenye public domain zinazoonyesha kwamba viko vikundi ambavyo vinafanya mambo haya, yako magenge yanayofanya mambo haya ya kishenzi. Katika nyakati tofauti, hata spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano aliwahi kuwaelekeza vijana wa CCM Kushughulika na yoyote anayemkosoa, hata mwenyekiti wa mtaa, iko kwenye public domain. Spika wa bunge akizungumza na kuhamasisha vijana wa CCM kushughulika na mtu yoyote anayekosoa serikali au diwani au rais. Kauli ya namna hiyo imetolewa pia na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa tarehe 26 mwezi wa 4 kwenye mkutano wa hadhara aliofanya eneo la Sokomatola Mbeya mjini, ambapo alimwelekeza mkuu wa mkoa na wilaya ambao walikuwepo kwenye mkutano huo kwamba wao ni wenye viti wa ulinzi na usalama, hivyo wadhibiti chokochoko zote za ukosoaji zenye viashiria vya kuvunja amani. Na alienda mbali zaidi na kusema atakayeshindwa kufanya hivyo basi yeye atamshauri Mheshimiwa Rais amweke mtu huyo pembeni. Ukiasikiliza maneno ya watu hawa kwa mgongo wa kuzuia chokochoko ili kulinda amani, utadhani kama ni wakweli wanadhibiti amani, lakini matendo wanaoyafanya kwenye mgongo wa kudhibiti amani na kudhibiti chokochoko ni uharamia. Lakini wakitoa kauli tutadhibiti uvunjifu wa amani, fujo, lakini wanaoyafanya ndio uvunjifu wa amani. Na hadi hivi leo tunavyozungumza, ndugu Mdude hajulikani alipo. Maisha ya Mdude yana thamani sana kwa mke wake, kwa familia yake, kwa watu wake wa Mbeya, kwa Chadema na kwa taifa hili na kwa Mungu wake ambaye anamwabudu. Kwa hivyo tunapaza sauti kuyalilia maisha ya Mdude kwamba yuko wapi ndugu Mdude ambaye amekamatwa, amepigwa na amechukuliwa na watu waliojitambulisha kwamba ni askari polisi. Kwa hivyo jitihada mbalimbali zimefanyika kwa viongozi wa kanda ya Nyasa na zimewasilishwa shahidi mbalimbali na fununu kutoka kwa Wasamaria wema ambazo zimelenga kutoa japo mwanga kidogo kuhusiana na alipo Mdude. Kwa jitihada zote hizi ikiwemo wanachama na viongozi kuzunguka katika misitu, mapori, mito, maporomoko ya maji, milima, kwenye vichaka, kwenye mapango. Jitihada zote hizi ambazo zimeongozwa na viongozi wetu wa kanda ya Nyasa, viongozi wa mikoa na wilaya mbalimbali na mikoa jirani, ambazo zinaonyesha na kulilia thamani ya maisha ya Mdude. Na tumekuwa na mazungumzo pia kupitia viongozi wetu wa chama wa kanda na wa mikoa, mazungumzo na RPC, mazungumzo na RC, RCO, askari kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma wamefika, mazungumzo ambayo katika hatua ya sasa tunasikitika kwamba hayajazaa matunda yoyote. Tulitarajia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya na maafisa wa polisi waliotoka makao makuu ya jeshi la polisi kuzifanyia kazi zile taarifa ambazo zimewekwa mbele yao kwa habari ya maafisa hawa wawili waliotajwa, kuwafuatilia, kuwajua, lakini jitihada zote hizi hazijazaa matunda. Wananchi wa kanda ya Nyasa na wageni mbalimbali kutoka mikoa ya jirani, hadi tunavyozungumza, wameamua na wamekusudia kuweka kambi kutoka tarehe 3 mpaka hivi tunavyozungumza, wamegoma kuondoka kwenye ofisi.
Constable Kenya